Yake kujituma ndo kama hivyo tunaona Diamond hapo. Stars unaweza kuzungumziaje hapo?
Alikuwa akijituma zamani vizuri, na lakini unajua mtu anaweza kuwa akijituma kule kujituma kukaondoka sababu ya stress. Sasa hivi ametoka kwenye mstari Dynamo kwa sababu wasanii ambao walikuwa wakiwategemea wakimwandikia nyimbo wameondoka. Sasa huwezi kusema anajituma au anafanya vizuri wakati wasanii wale wazuri wameondoka.
Walikuwa wanamwandikia kwamba Diamond anaandikiwa,
Wewe uone baada ya kuondoka Harmonize nyimbo alizokuwa akiimba. Kabla Harmonize bado yuko pale alikuwa akiimba nyimbo nzuri sana, akifanya vizuri. Lakini baada ya kuondoka Harmonize akaboronga, Rayvanny akambadilisha. Bro, umeharibu hapa, fanya hivi. Akaanza kuimba nyimbo nzuri tena. Rayvanny alivyoondoka ndio kachanganyikiwa. Zuchu hawezi kuandika. Zuchu mwenyewe nyimbo zake anaandikiwa. Yeye mwenyewe kuandika hamna. Ndio maana sema hapa tumchukue na tumsogeze Barnaba. Ndio sababu ya Barnaba kwenda pale ili aandikiwe nyimbo.
sio kwamba anasaidiwa kama alivyokiri yeye mwenyewe Barnaba kwamba hapa mimi nimesaidiwa kwa sababu ya hii album Diamond.
Katengenezwa bwana, anasaidiwa nini kwa mtu anamsaidia hapa duniani? Harmonize asaidie? Nani Dynamo asaidie, amsaidie Barnaba? Kwa kitu gani amsaidie? Unajua maana msaada? Msaada ni kumsaidia mtu asikupe badali, asikulipe. Lakini wale wanalipa wote, wakina Harmonize walikuwa wanalipa, wakina Rayvanny analipa, yeye mwenyewe kwenye albamu ana asilimia anachukua. Hapo ndio nasema kuna msaada. Hamna msaada hapo. Ni biashara anafanya.
Ni kwa nini msanii basi wakiwa tunafanya biashara, mimi na Ostaz tunafanya biashara, kwa nini mimi labda nakuja kwako naweza kutoka nchi ya watu naambia kwamba Ostaz ananisaidia, wakati kiukweli hata mimi mwenyewe najua tunafanya biashara. Yeye huyu anakuja kwa nini?
Ni ujinga tu wa kujipendekeza kwa mtu ili ama kutafuta, yaani labda ametumwa akaseme hivi. Umeona? Lakini ama pia ni ujinga. Kwa sababu ingekuwa kukusaidia angekusaidia toka zamani. Umeona? Hayo ni makubaliano ambayo wamewekeana. Lakini kuuliza swali, hapa karibuni walisema siku mbili hizi watasaini wasanii wawili, si ndio? Wameshawasaini?
Tujapewa taarifa, labda ya mambo yapo chini ya kabisa.
Umeamini kama ni waongo? Umeamini ni waongo? Kwamba hizi walitangaza siku mbili hizi tutasaini wasanii wawili. Siku mbili zimepita, sasa hivi wiki mbili zimepita, hamna msanii alisainiwa. Hamna msanii yeyote alisainiwa. Ndio maana kwambia hawa watu ni waongo. Siwataki hata kuwasikia. Yaani wanadanganya mpaka kupita kiasi. Na mbunge pia alisema kama mbunge naye umefikia tu kuwadanganya wananchi huko au wananchi wako wa Morogoro utawatendea ukweli, utawafanyia ukweli kweli?
Sema wasanii wawili sasa hivi wanakuja.
Wako wapi? Walisema siku mbili hizi, si ndio? Sasa
Tujaona hilo bado. Ni Ostaz umejitolea kurekebisha tabia za uongo uongo kwenye sanaa au ni nini?
Na nitawarekebisha kweli kweli. Nitawarekebisha bro. I promise you. Nitawarekebisha kweli. Bila kumwogopa mtu yoyote. Na mpaka naamua kufanya hivi, najua nimejipanga. Na nina uhakika hakuna kitakachonifelisha.
Watu hawapendagi sana ukweli. Labda umewahi kupata vitisho vyetu kwamba Ostaz wa kufanya hivi si tumechukia, hatujapenda.
Na atakayenipa kitisho naanza naye. Kwa hiyo hawawezi. Wananijua mimi ni mtu aina gani. Hawawezi kunitapa. Mimi ni mtu wa serious. Vitisho siwezi kukutana navyo. Vipo vitisho vya kwenye message. Vipo natumiwa message, natumiwa watu, lakini napambana nao kibarabara. Wanapeka salamu jamaa tumwezi. Kwa hiyo ndio wakaona wakakaa kimya.
Hawapendi kuambiwa ukweli.
Hawapendi kuambia ukweli. Wao wamezoea uongo.
Okay, tutegemee Ostaz utakuwa unapopoa upande huo mmoja tu au kuna siku utakuja kumvana mwingine tena kileta labda vitu fulani ambavyo vieleweki.
Yaani mtu akiharibu mimi namtengeneza bila kujali chochote. Mimi namtengeneza aliyeharibu. Sasa hivi sijamuona mtu aliyeharibikiwa kimaisha, aliyeharibikiwa kisanaa kama Dynamo. Ndio maana nang'ang'ana naye mpaka abadilike, akae kwenye mstari. Akishakaa kwenye mstari nawaambia Tanzania, jamani, sasa hivi amebadilika. Yuko sawa sawa. Vile nilivyokuwa nikitaka yuko hivi.
Ana nyomi la watu pale kwake, watu wengi sana ni kama amewapa ajira kwenye redio yake.
Mipunga ile mipunga mingi, wengi ni mipunga. Oh, wengi wao ni mipunga. Ndio iko pale, haina pa kwenda.
Okay, kwenye swala labda la kiki ili kwenye muziki unalizungumziaje Ostaz? Unaona watu wengi sana wanafanya ikiwemo huyo unayemtaja wewe.
Nani?
Huyo
Harmonize au Dynamo?
wote hao wawili.
Harmonize hana kiki. Harmonize nimekwambia maisha yake ni real. Akifanya kitu anafanya kitu seriously. Lakini mwenzetu ni kiki. Hawezi kuishi bila kiki. Huo ndio kweli.
Ina msaada kwenye muziki lakini kwamba kutengeneza ile attention, nimefanya kitu fulani hujafanya, lakini unatoa wimbo baadaye.
Kwa sababu Watanzania wameshazoeshwa hivyo. Wao wanaona ina msaada, lakini wenzetu huko nje hawafanyi hivyo. Umeona? Wenzetu huko nje hawafanyi hivyo. Na ndio maana umeona Dynamo kusema kwamba nimenunua helicopter, alikuwa anafanya kiki.
Okay. Labda mahusiano sasa ya hawa wasanii. Kuna watu wanatumia yale mahusiano kama kwa ajili ya kutafuta attention ya muziki.
Ndio hivyo. Lakini kwa Dynamo ndio hivyo ilivyo. Unajua Dynamo wanawake wale wenye akili wote wameshamkimbia. Bora msanii au mwanaume ni kuwa na mwanamke atakaye kushauri. Lakini Dynamo sasa hivi hana mwanamke anaweza kumshauri. Kwa sababu Zuchu atamshauri kitu gani? Zuchu atamshauri kitu gani Dynamo?
Tumeona tangu awe na Zuchu saizi kuna utulivu mkubwa ule kipindi kile wanawake wengi wengi siku hizi hakuna.
Utulivu gani?
Tujasikia tena skendo skendo.
Ana mastresi, sio kwamba usikendo, ana mastresi. Mtu si amepromoka. Mwanamke gani mwenye akili mama atamfuata Dynamo sasa hivi? Mwanamke aliyekamilika kiakili amfuate Dynamo kwa lipi? Mtu kapinda miguu kama upinde. Nani? Yeye kukupiga roba na miguu yule akakuwa. Miguu imekaa hivi, akikupiga roba hivi anakuua kwa mguu. Cheza nini?
Sio kwamba mtoto wa Kizanzibari kamtuliza sasa.
Amtulize kwa lipi? Kwani nikuulize swali. Hapa Tanzania bara na visiwani ni wapi ambapo ulisikia kuna mapenzi? Ni wapi?
Nasikiaga Tanga.
Hapo sawa. Tanga ndio kuna mapenzi. Huko ndio kuna mapenzi. Sasa ukitaka kujua mapenzi ya Tanga, tuulize sisi ambao tumeoa Tanga, tunaishi Tanga, tunaijua Tanga. Lakini kwa Zanzibar hapo kuna kuchafuana tu. Kunukiana miushuzi basi.
Labda data kwa yule mtoto kuna vitu fulani hajawahi kupata.
Amedata ni hakuna, ni uongo tu, ni kiki ndio unazosema anatafuta kiki. Huyu ana uzuri gani kwa zidi kwa kina Hamisa Mobetto, kwa zidi kwa kina Tanasha, kwa zidi kina nani, kina Zari? Wote wanawake wa maana wamemkimbia, wana kwa kumbe wajua walivyokuwa wakimuona wakijua kama ni mwanaume, lakini wakisha kwa naye karibu ndio wanamjua, kumbe alikuwa ni kiki, ni uongo, hana maisha haya. Wanaondoka. Umeona?
Angalia vitu labda vinavyotangazwa kwamba anamiliki vitu vingi ikiwemo ile radio.
Mimi bwana hizo stories zake sitaki hata kuzisikia, maana yake ni muongo kupita kiasi. Huyo jamaa ni muongo sana. Sana zaidi ya sana.
Okay, Ustazi, tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, mpe basi ujumbe kidogo Diamond, anajua anakuangalia tu popote pale. Mpe ujumbe yeye na watu wake, labda kuna vitu gani fulani fanya hivi fanya hivi.
Ujumbe nitakompa, amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amuogope Mungu, ajue kuna leo na kuna kesho na kuna kufa. Asikae akalea mapunga. Hiyo ni laana kum. Walididimizwa chini ya ardhi ashabu qaum Luti. Watu wa Luti walididimizwa chini ya ardhi, wakazamishwa chini ya ardhi, kisha Mungu akafuta pale alipodidimiza, kama vile hamna kitu kilichoingia chini ya ardhi. Leo hii wewe watu mapunga ndio unakaa nayo. Mapunga inakujampia kila dakika, yanakutolea miushuzi. Eti kwa sababu, yani kwa sababu ya dunia tu. Aangalie miaka aliyokuwa nayo sasa hivi na zamani alipotoka alikuwa mdogo. Na sasa hivi hapo alipofika. Umeona? Kwa sasa aache, amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, amwabudu Mungu, aachane mapunga na zile sifa za kijinga aachane nazo. Angetumia hizo nafasi kutoa pesa kuwapa mashehe wamswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na wamsifie Mtume. Mtume ndio anastahili kusifiwa, amefanya kazi kubwa. Amuogope Mungu na afanye ibada, aache mambo machafu. Na pia amshauri mama yake akae nyumbani atulie. Kwenda kwenye mabaa kunywa pombe. Mwanamke mtu mzima, una kijana mkubwa, unafanya mambo ya ajabu ajabu. Amwabudu Mungu. Yawezekana ibada za mama yake zikamzidishia kumsogeza kwa Allah. Lakini wewe ufanye mambo ya ajabu, mama yako afanye mambo ya ajabu, katika familia yako hakuna mtu ambaye ni mwema anayekaa akamwogopa akawa na hofu ya Mungu. Watu uliokuwa nao ni mapunga, wanakusifia sifa za uongo ambazo wewe huna.
Okay, asante. Ndivyo tunavyofika mwisho. Vile tulikuwa na OJ Ostaz Juma na Msoma Fax. Anatupa facts kuhusu mziki wa Bongo Flava, hasa kuhusiana na Diamond Platnumz.